Nipo Mwembe Yanga kuzungumza na mashabiki na sasa naungana na Abubakar Mwite ABUU FACT hapa. Tunakwenda kuzungumza naye mengi zaidi. Kumbuka tunapewa nguvu na City College, Bejes Logistic Company na wengi ambao wanaendelea kutupa nguvu. Abu, sasa vipi?
Safi safi.
Za masiku bwana, maana ni kitambo hatujaonana.
Kitambo sana umetutenga.
Nipo
Tupo na sisi, umepotea tu majukumu.
mwanzo. Tulikutana na miongoni mwa vitu ambavyo ulitamba navyo sana ni kuhusiana na kikosi chako ambacho uko nacho, ijapokuwa wachambuzi wengi wa soka mwanzoni mwa msimu hawakukubaliana na hiki ambacho Simba anakifanya. Kitu gani hasa wewe ulikiona na kitu gani hasa wachambuzi wanakikosa katika opinion na fact ambazo wanazitoa katika soka letu?
Wachambuzi waga wanakariri, lakini usajili waliofanya Simba ni matured player, alafu walikuwa wote ni fresh leg. Yaani hakuna mchezaji aliyesajiliwa ambaye ametoka kukaa msimu mzima miezi 6 hajacheza au ametoka kwenye majeruhi ndo akasajiliwa. Wote wamesajiliwa ikiwa wametoka kumaliza kwa misimu kwenye ligi zao. Kwa hiyo wameletwa ikiwa tayari wako active. Ndio maana pia ikawa rahisi wao kurudisha ufiti wao kwenye timu, kupata muunganiko kwenye timu na kuwa tayari kwa ajili ya mashindano mapya.
Ukifuatilia hizi redio kubwa hapa mjini, ni mchambuzi nani hasa kwa namna ambavyo anafanya analysis yake wewe anakuvutia?
George Ambangile amenyoka sana, namkubali.
Mimi nilijua utasema yule mwenzako yule Nasiri yule.
Huyo katutoa hadi kwenye ubingwa sasa hivi anasema kidogo naipa asilimia kadhaa Simba. Yaani mchambuzi ana obvious moja kwa moja hajaangalia hata mechi mbili tatu, anasema bingwa Yanga kwa sababu Yanga wameunganika kitimu. Yanga sisi ni maendeleo ya haraka haraka tumepata, kwa sababu kwa usajili kama ule kwa kweli kuwa title contender na kuwa ina surpriseisha, kwa sababu ilitakiwa kocha aingize mifumo yake at least msimu wa pili ndio ianze kuclick, kwa sababu wote wapya, wote wageni, alafu wanakuja na kukutana na wachezaji wengine, kuna lugha changamoto, kuna mazingira changamoto, kuna vyakula changamoto, lakini hii ni kama zawadi Mungu katupa. Kwa ile useme ubaya ubwela unasindikiza na hichi. Kocha amekuja ametia mifumo yake, imekliki, amepata first 11, ndio hiyo timu sasa hivi ishakaa kwenye mstari.
Kwa hiyo Nasiri wewe unamzungumziaje? Nasiri Khalfan.
Ile bahati tu. Yaani Nasir Khalfani mimi kama anakaa kwenye spika za Wasafi, mimi na madini kuliko yeye. Sema timing tu, bahati kila mtu na mimi na madini kuliko Nasiri. Sema tayari timing upepo ushapita kwake, hivyo tu. Mimi nakwambia, yani ukiacha, yani niwe kama mchambuzi, nisizungumzie Simba yangu.
Nasiri hakuwezi kabisa. Uache ushabiki.
Maana vitu vingine vinapelekea unajua tikiti bovu shambani kwako. Yaani vitu vingine vinapelekea hata kama sio kweli useme kwa sababu ni cha kwako. Yaani huwezi kusema mtoto wangu uchongo alafu watu wanamdhihaki wewe naye usapoti. Lazima utamtetea huyu mwanangu yupo active, naweza akafanya shughuli zote mnazozifanya nyinyi. Lakini kama nakaa kwenye same table ya uchambuzi, yani kama nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi, Nasir Khalfani aniwezi. Yaani mchana kweupe mbuzi anakula majani. Kwa hiyo Ngoma alivyoenda, alivyotokea ile break akaenda akajiuliza. Mchezaji mkubwa kama Ngoma hawezi kusema mimi nataka ni terminate mkataba. Yaani kwanza lazima atajiuliza, hivi kweli hapa nimepoteza namba au kuna namna anafanyiwa? Kwa hiyo alivyojiuliza na kwenye viwanja vya mazoezi akamshawishi kocha. Kocha alivyokuja Kibu Dennis, bali na profile yake aliyokuwa nayo. Maana kocha mpya akija lazima atataka kuwatambua wachezaji aliokuwa nao, majina yao, aidha video zao, wamefanya nini kwenye klabu. Obvious jina la Kibu Dennis lilikuwa juu. Lakini alivyokuja hakuanza first 11 Kibu Dennis. Tulianza na barua wakati msimu unaanza. Lakini baadaye alipokliki akawa yuko fiti, kocha akaenda naye. Kwa so kocha anayepanga timu kwa kuangalia majina, so kocha mwenye mihemko. Yaani kocha anajua anachokifanya. Hadi wanatokea FAR Rabat wanamtaka, ni mafanikio mafupi aliyopata ndani ya muda mfupi. Lakini akaona kwa nini niwaache hawa katikati, wakati naweza nikaenda nao hadi mwisho wa msimu, CV yangu ikawa kubwa kuliko hapa. Anaweza kaiacha timu hapa akaenda kule mechi mbili tatu karibu kafungwa. Lakini kama naipa Simba ubingwa wa NBC, timu ya mashindano ya shirikisho, timu inavuka robo finali. Kufika robo finali tayari ni mafanikio kwake. Yeye hajawahi kuwa kocha mkuu akafikisha timu pale.
Kwa hiyo timu kufika robo finali ni mafanikio kwake. Kwa hiyo pale anazidi kuboresha timu CV yake.
Simba ina kocha namna gani?
Simba ana kocha kijana, kocha mwenye mbinu mpya, kocha aliyewahi kucheza mpira, kocha anayejua soka la Afrika kwa 99%. Yaani ni kocha ambaye yupo kwenye hili bara kama mchezaji, yupo kwenye hili bara kama kocha msaidizi, yuko kwenye hili bara kama kocha mkuu. Kwa hiyo changamoto zote anazijua, fitna zote za mpira wa Afrika anazijua, namna gani aingie, namna gani atoke anajua. Na nikuahidi kitu kimoja, huu usajili huu unaofanyika msimu huu umesajili klabu, mwisho wa msimu huu atakuwa na ripoti yake na mapendekezo yake, mchezaji fulani mimi namtaka niletee. Kama sasa hivi kuna tetesi za Kimvuidi wa Orlando Pirates. Sasa kama atafanya usajili kwa mapendekezo yake wachezaji watatu wawili, tutegemee Simba ya hatari sana.
Miongoni mwa mapendekezo yake huenda ikawa na wachezaji wengi kutoka South Africa ambapo yeye ameishi pale zaidi na unaiona hiyo bajeti ya Simba kumudu kuafodi kuwa na hao wachezaji wa Afrika Kusini.
Yaani sio bajeti, yaani tulipofikia na tulipojitangaza na ligi yetu ilipofikia, wao wenyewe wanataka kucheza Simba, yaani wanataka kucheza ligi ya Tanzania. Sasa hivi sisi tumekuwa kama njia panda, ili ufike unapotaka njoo ucheze hapa. Tuko naye Mayele leo na wengi, tukiacha Mayele wengi, ujue Tanzania wanajitangaza sana na klabu zao hazifeli, yani haziishii mwanzo. Ukiacha South Africa, Orlando Pirates na Mamelodi, Kaizer Chiefs klabu kubwa lakini imepotea. Huyo Orlando Pirates kajipata msimu huu, lakini hana consistency ya mwendelezo wa ubora kama tulivyo sisi. Kwa hiyo obvious mchezaji akitakiwa na Simba ajiulize mara mbili mbili. Hawezi kuuliza hiyo ni timu ya wapi, ni timu gani. Tayari imeshaji brand inajulikana. Sisi bajeti yetu hela tunayo na tayari brand yetu mtu anataka itumie ili afike anapotaka yeye.
Abu, tuzungumzie sasa wazabuni wa jezi na unaizungumzia brandi ya Simba kwamba kwa kiasi kikubwa imekuwa, bado hatuoni makampuni makubwa ambayo tungetamani kuyaona kuja kuomba tenda ya udhamini wa jezi za Simba. Mauzo bado hajawa sawa, au changamoto ni nini?
Kampuni kubwa gani unaitaka wewe?
Nike, Puma hatuzioni zikiomba tenda hiyo. Tunasikia wanarudi tena kina Sunderland wale wale kwenye kuomba.
Hiyo taratibu tutafika, manake mtoto aweze akazaliwa tu akakimbia. Kuna process lazima atambae, akae, atambae, asimame hivyo. Sisi tunapoelekea ni huko. Hebu pata picha, tumefanikiwa inshallah kubeba kombe la shirikisho. Tunacheza lile bingwa wa FA, bingwa wa Champions League na bingwa wa shirikisho, inaitwaje mashindano hayo? Ina maana Simba anazidi kujichanganya, kujitangaza. Ikitokea akapata nafasi ya kuqualify klabu bingwa wa dunia, unaiona Simba kuendelea kudhaminiwa na timu sijui simzi yake wala simkashfu, ana mchango wake mkubwa na amefanya kwa nafasi yake, lakini inafikia stage mwanamke anapodai talaka kutokana na uzuri wake, wewe mpe tu talaka, kwa sababu ukiendelea kukaa naye atakuchiti tu.
Sunderland.
Kwa hiyo itafikia stage namna ya kututunza tena sisi, maana mkataba utaisha, sisi tutamwambia tunataka bilioni 5 kwa mwaka, atashindwa. Ndo hapo akina Nike watapita mbele. Ni swala la process.
Kwa hiyo lakini ukimtazama Sunderland kwa bidhaa ambazo anazitoa, maana Abu wewe mara nyingi nakuona na jezi za msimu zote na unakuwa nazo, kwa namna ambavyo amezitengeneza jezi za msimu ambayo yeye alihudumu akiwa na mkataba wa Simba, zilikuwa zinakidhi vigezo ambavyo nyie kama mashabiki kwa mnazihitaji.
Kukizi vigezo vya moja kwa moja hazikizi, lakini anatengeneza kutokana na bajeti ya Watanzania. Ujue jezi inauzwa hadi 300,000, 120,000, 200,000. Sasa utamtengenezea nani? Utamuuzia nani hapa? Kwa hiyo ujikune pale mkono unapoishia. Kama tutampa masharti au tutengenezee quality hiyo, tutaweza kununua jezi 200,000. Mimi nitaweza, mwenzangu ataweza. Mimi kama nilikuwa nanunua tatu kama unavyosema, bajeti yangu sitanifanya ninunue moja au mbili. Kwa hiyo mkono unajikuna pale unapoishia. Mimi sidhani kama hawezi kutengeneza quality wanazovaa Liverpool, Barcelona. Anaweza, lakini bajeti yake inakuwa ni kubwa sana. Utakuja kuwekewa bei juu ya meza hapa, kila mtu atashika kichwa, alafu yeye mwenyewe atashindwa kuuza, mwisho wa siku nitasema kafeli.